Waziri wa Elimu Julius Migos amezihakikishia shule zote za umma kuwa Wizara ya Elimu inajikakamua kuhakikisha fedha za shule zinatumwa kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa tatu ambao ni muhula wa mitihani ya kitaifa. Mihula iliyopita shule nyingi za umma zilikabiliwa na tatizo kubwa la uhaba wa fedha baada ya serikali kuchelewa kutuma fedha hizo. Hatua hiyo ilitatiza shughuli za kawaida katika shule nyingi.
So we are continuing to ensure that each constituency has a TVET that will accommodate the students and trainees from that area. We are working with the National Treasury to ensure that capitation comes on time. So we are looking forward to ensuring that this coming term, the third term, capitation will come slightly earlier than normal, so because of the challenges that we faced during this second term. Serikali haijapunguza, inaendelea kufanya nini? Kuongeza, kwa sababu ni jukumu yetu katika katiba kwamba watoto wetu wasome. Katiba yetu inasema watoto wetu wasome free education, free and compulsory education. So mimi nataka kuwa encourage muendelee kushirikiana na hawa wakubwa ya education, hawa leaders ambao mko nayo katika county, na mnajua tuli sign agreement na county government, pia wanapeana mabursaries. Ile ilikuwa na shida kidogo, you can get bursaries from there. Tunafanya na CDF, wanaendelea kujenga classrooms. Last year tulijenga classrooms, mwaka hii pia tutajenga vitu zinaitwa laboratories. Tunaendelea kuajiri walimu, we employed 76,000 teachers. Tunaendelea kuemploy another 24,000 teachers by December, na hivyo serikali inaendelea kufanya kazi ili mwananchi asiteseke.
Benki ya Dunia ime